Najua wapo baadhi ya watu watasema, kwa nini mwenezi anazunguka zunguka? Mwenezi anafanya nini huko mikoani? Jibu ni moja tu, waambieni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa katiba ya CCM ana uwezo wa kwenda popote kwenda kuangalia uhai wa chama na kukagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Sisi Chama cha Mapinduzi ndio tumeweka serikali madarakani, tuna wajibu wa kwenda kuisimamia serikali yetu. Wewe ukiwa na duka ukamwajiri mtu auze duka, yule mtu akaanza kuliuza duka, siku ukaamua kwenda kutembea kuangalia bidhaa zako zinauzwaje, hilo ni kosa? Wangapi wanasema hilo sio kosa? Punga mkono namna hii. CCM oye! Kwa hiyo tuko hapa na kuzunguka, tutaendelea kwenda kusimamia serikali itekeleze mambo yote ambayo ilani imeelekeza katika kipindi cha kampeni. Hiyo ndio kazi ya chama hiki, hiyo ndio kazi ya CCM, na tunaongozwa na falsafa moja inasema, kazi na utu, tunasonga wapi? Hebu tuitikie, kazi na utu, kazi na utu. Wana Ikungi oye! Kwa hiyo chama kitaendelea kufanya kazi ya kukagua utekelezaji wa ilani na tutaendelea kuisimamia serikali ili wananchi wetu wapate maendeleo ambayo chama na serikali yake waliahidi katika kipindi cha kampeni. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Lazima pia tutambue maendeleo yetu ndiyo fahari yetu. Maendeleo yetu ndiyo utu wetu. Maendeleo yetu tuyashike kwa mikono miwili, tusikubali akapotea tukiwa hapa Ikungi. Chama hiki ni chama cha Watanzania wote. Hiki ndio chama pekee kisicho na ubaguzi. Hiki ndio chama pekee kinachojali vyama vyote. Hiki ndio chama pekee kinachozingatia utu wa Watanzania. Chama cha Mapinduzi, kwa lugha nyepesi tunaita hii ni full package, imejaa na imetimia. Hiki ndio chama imara. Jambo lingine, chama hiki hakitingishiki, hakitikiswi, hakitayumba katika msimamo wa kupeleka maendeleo kwa watu wake. CCM itaendelea kuwa chama imara katika maendeleo. Lakini chama hiki, nyinyi hapa Watanzania mnajua, ndio chama chenye historia na taifa letu. Kupitia TANU na ASP viliungana mwaka 77 tarehe 5 mwezi wa pili tukazalisha Chama cha Mapinduzi. Chama hiki ndio chama kikubwa Afrika. Mheshimiwa mbunge Kingu amesema hiki chama kimesimamia ukombozi wa nchi nyingi ndani ya bara la Afrika. Duniani wanatutambua. Ukitoa CPC ya China kwa ukubwa duniani, inayofuata ni Chama cha Mapinduzi. Piga makofi mengi kwa CCM. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukashindana na vyama vidogo ambavyo tunavilea. Vyama vingine vyote ni vyama vyetu vidogo tunavilea. Chadema, CUF, ACT, wote tunawalea. Na ndio maana huwezi kuona CCM ikilumbana na hivi vyama. Huwezi kuona CCM ikitukana viongozi wa hao vyama. Huwezi kuona CCM ikitoa kashfa kwenye mikutano yake yote kwa vyama vingine. Huwezi kuona CCM ikimkamata mtu na kumwataki wa chama kingine. Chama chetu kimejengwa katika misingi ya kujali utu wa watu, na hiyo kazi tunaifanya na tutaendelea kuifanya na tutaendelea kuchapa kazi ili Watanzania wajivunie na wawe kipaumbele kujua chama chao kipo vizuri. Lakini kitu kingine, chama kinachohubiri amani, nyinyi ni mashahidi, ni Chama cha Mapinduzi peke yake. Tukija hapa